Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia, kutuwezesha na kutukutanisha tena katika kipindi chetu cha akhlaq wa tarbiya. Insha Allahu Ta'ala leo tutakumbushana au tutaelezana katika adabu za kuenda miao, in English to yawn. Adabu za kwenda miayo au kuyawn. Yawning ni jambo ambalo kwamba kila binadamu au wengi katika binadamu hututokea, na hii huonesha uvivu au kuchoka kwa mwili wa binadamu. Ndio utaona baada ya kazi au baada ya kuketi kwa muda mrefu au kufanya jambo lolote, lazima tuna kujinyongoa, yani kujistretch, you are stretching yourself. Au utaona pia ukipiga fujo kwa sauti, ukenua kanywa lako ukion, hii yaonesha mwili umechoka, na hii yote ni kutokamana na sheitani. Je, Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha ama alitueleza jambo kama hili? Naam. Mtume alayhi salatu wassalam alisema ama amesema kuwa inna Allaha yuhibbu al-utasa, Mwenyezi Mungu hupenda wenye kuchemua, wa yakrahu au yukrihu, na huchukia. Huchukia nani? Huchukia at-tathaubu, wenye kuenda miayo, kwa sababu at-tathaubu minashaitani, kwenda miayo hutokamana na sheitani. Kwa hivyo tutakapokwenda miayo huwa sheitani ametupelekea kufanya jambo kama lile, huwa sheitani hututezea. Na hapa tukaona kuna jambo ambalo kwamba tukifanya tutamfukuza sheitani, tutamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni adabu gani Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha tukenda miayo tufanye? Yani tukion, when yawning, how can we do it? Tumewekewa mkakati gani? Mambo gani tufanye? Ya kwanza ni lazima kujizuilia, ufanye bidii ujizuilie utakavyoweza, namna utakavyokuweza ujizuilie, usipige fujo, usiinue sauti ya juu, ujizuilie tena hasatan katika swala. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, idha tathaaba ahadukum, pindi au wakati atakapokwenda miayo mmoja wenu, fi swalati, katika swala, falyakdhim, basi ajizuilie, ajiepushe au ajizuilie mastataa, anavyoweza, ujizuilie unavyoweza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu fa inna shaitana, kwa sababu ya shaitani, yadkhulu, humuingia yule mtu katika kanywa lake. Kwa hivyo tujaribu sana, adabu ya kwanza tukienda miayo tujizuilie. Ndo Mtume alayhi salatu wassalam alivyotufundisha, ili sheitani asituingie ndani ya mwili yetu. Ya pili, adabu ya pili ni tusienue sauti. Utaona mtu akienda miayo hupiga fujo, la ilaha illallah, akapiga fujo mpaka watu wote wakasikia, mpaka mdomo mzima ukafunguka. Utaona mtu asema apiga fujo watu wote wasikia. Hiyo si tabia nzuri, si tabia Mtume alayhi salatu wassalam tufundisha. Mtume ametufundisha tusienue sauti. Kwa nini sisi tuinua sauti? Twenda kinyume na Mtume. Kwa hivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutukataza ni kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema anna, kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, qala, amesema Idha tathaaba ahadukum, wakati akienda miayo, when one of you is yawning, falyadha yadahu, basi aeke mkono wake katika nini? Aeke mkono wake katika fihi, katika kanua lake, afanye namna hii. Kwa sababu ya nini? Fa inna shaitana, kwa sababu hakika ya shaitani, yadhhaku minhu, shaitani yamteka yeye, shaitani yakuteka ukiwata mikono wazi. Kwa hivyo ukitaka shaitani asikuteke, asikuchezeshere, na ukitaka sauti isienuke, eka mkono katika kanwa lako, eka mkono katika mdomo wako, yazuilia sauti kuenuka na shetani pia asikucheke. Na adabu ya mwisho ambayo kwamba tutaitaja katika kwenda miayo, kupiga kuyon, hizi adabu tulizozitaja Mwenyezi Mungu atujalie ni kuzifuata. Tutaziweka in summary ambazo kwamba tumetaja. Ya kwanza tujue kuwa atathaubu, kwenda miayo, huwa shaitani anatu hufurahia na Mwenyezi Mungu huchukia, na Mwenyezi Mungu huchukia. La kwanza tujue kuwa ukienda miayo utakavyokufanya Mwenyezi Mungu huchukia. Ya pili, tukienda miayo tusienue sauti yetu juu, tujaribu tuweke sauti chini. Na hii hutokamana na nini? Hutokamana kwa kuweka mkono wako au nguo yako katika mdomo wako. Adabu ya tatu tukatangulia ni kuweka mkono au nguo katika mkono wako. Adabu ya nne tukasema yoyote mwenye kwenda miayo, tena hasatan katika swala, ajaribu ajizuilie sana, kwa sababu sheitani humwingilia katika mdomo wake na humtezea shere na kumsutasuta au humfanya akasahau na kumbaranganisha katika ibada yake. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufuata haya tuliyozungumza, na Mwenyezi Mungu atujalie kufuata sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ili tumfurahishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumchukie Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.